Ba'da wa ba'd. Ahibba, tumesema tunazungumzia khutba hii kuhusiana na ahkam na adhab ya zakatul fitri na pia adhab ya al-Eid. Al-Eid fi al-Islam ma yaudu wa yatakarraru kulla ba'da ukhra, yani kitu ambaye kinajirudia kila mara inaitwa Eid. Waqad summiya bidhalika lianna Allah ta'ala fihi awaid al-ihsani min al-fitri ba'da al-man'i wa sadaqatu al-fitri wa itmam al-hajj bit-tawafi az-ziyara wa luhum al-adha. Idi imeitwa kwa Idi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mara ahsani yake inarudia rudia kwetu sisi Waislamu. Kwa kuwa tulikuwa tumefunga, sasa tunaruhusiwa kula sasa tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala muda ambaye alikuwa ametulazimisha imeisha. Alafu pia kuna sadaqatul fitri, alafu wale ambao wako katika hiji Eid al-Adha wanafanya tawafu ziara na luhumul adahi. Hii yote inakuwa kila mara kila mwaka inajirudia rudia. Walianna al-adata fihi al-farah was-surur wan-nashat, na pia ada ya hizo Eid mbili Waislamu wanakuwa ni wenye kufurahi zaidi na kuchangamka. Walitashrii al-eidain min rahmatillahi ta'ala lihadhihi al-umma, na kuwekewa idi hizi mbili ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas radhiyallahu anhuma, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma qala, Anas anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja mji wa Madina, walahum yawmani yal'abani fihima, walikuwa na siku mbili ya kijahilia wale Waarabu wa Makka Madina, wakiwa wakicheza, wanakutana wanacheza. Qala, Mtume akasema, ma hadhani yawmani, ni nini hizi siku mbili ambazo nyinyi mnasherehekea na kucheza? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, sisi tulikuwa tukicheza wakati wa jahiliya. Qala sallallahu alayhi wasallam, qad abdalakum Allahu khayran minhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amebadilisha hizo siku mbili, wacheni msisherekee tena. Yaum al-adha wa yaum al-fitr, Allah subhanahu wa ta'ala amewapeni siku ya yaum al-adha, msherekee siku hiyo wa siku ya yaum al-fitr. Faabdala Allahu al-ummata biyawmayn al-la'bi wal-lahwi biyawm adh-dhikri wash-shukri wal-maghfirati wal-ghufran walillahi alhamdu wal minna. Allah subhanahu wa ta'ala akaibadilisha zile siku ambayo kwamba ilikuwa ni mchezo tu na upuzi kwa siku ambazo zinatajwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na anashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na yeye huwasamehe waja wake kwa wingi siku hizo mbili. Wa hadha alhadith yadullu ala fadli hadhain al-yawmayn, na hadithi inatuonyesha fadla iliyonayo masiku haya mawili. Wa mimma yadullu ala fadli hadhain al-yawmayn mali'atan bit-ta'at wal-ibadat, siku hizi mbili kuna taat na ibadat nyingi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametueleza. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba inatakiwa Waislamu wafanye na ni adhabu ya Eid, siku ya Eid, alghuslu yawm al-Eid wat-tandhif wat-tatyib, kuoga na kujisafisha na kupaka manukato siku ya Eid. Yustahabu an yatatahhar bilghusli, ni vizuri mtu awe ni mwenye kuoga siku ya Eid, li'annahu yawmun yajtami'u fihi nasu lis-salah, kwa sababu ni siku ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya ibada ya sala. Kwa hivyo mambo ya harufu ya ajabu ajabu mtu asiwe nayo, au Muislamu akakereka ukiwa nao safi yake. Fastuhibba alghuslu fihi ka yawm aljumaa, inapendekezwa mtu aoge kama vile siku ya Ijumaa. Wa in iktafa biwudu'in jaz, na ikiwa mtu atachosheka na udhu inafaa pia. Waqala Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib anasema sunnatul fitri thalatha, Eidul Fitri sunna yake ni mambo matatu. Almashu ila salah, kama iko karibu inafaa wewe utembee na usipande kipandio. Wal aklu qabla al-khuruj, na ule chochote kabla hujaenda katika msala wa Eid. Wal ightisal, na mtu kuoga kabla hajaenda. Hii anasema ni sunna ya siku ya fitri. Kama yustahabu at-tatyib wa at-tajmil bi ahsani thiyab allati yastati'uha, ni vizuri mtu avae ile nguo ambayo kwamba ako nayo na apake manukato, kama vile ilivyopokea kutoka kwa Ibn Umar bi isnadin sahih annahu kana yalbisu ahsana thiyabi fi al-Eid, yeye alikuwa akivaa nguo zake zile nzuri zaidi katika siku ya Eid. Fahadha al-yawm alladhi yajtami'u fihi an-nas fayanbaghi an yakuna fihi al-muslim ala akmali hay'atin wa atammiha idharan li ni'mati llah wa shukran li'annahu yajibu an yara athara ni'amihi ala 'abdi. Kwa sababu ni siku ambayo watu wanakusanyika, kwa hiyo inatakiwa Muislamu adhihirike kwa muonekano ambao kwamba inapendeza zaidi, ili kudhihirisha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake na kudhihirisha shi'air ya Uislamu. Ahiba, katika sunna ya Eid ya pili ni mtu kula siku ya Eid tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa anakula tende tena kwa witri, alikuwa anakula moja au tatu au tano au saba.
Sallallahu alayhi wasallam. Na usiende kwenye msala wa Eid na huko umefunga. Kwa hivyo lazima uonyeshe kwamba Mungu aliposema funga umefunga haraka haraka, na aliposema Allah fungua basi ufungue pia haraka haraka. Jambo la tatu, almashu ila sala, kama tulivyotaja, kutembea kwa sala, na hiyo imepokelewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Na hikma yake wanasema mtu kutembea na kubadilisha. Mtume alikuwa akienda, wakati anaenda anaenda na njia, na wakati anarudi kwa nyumbani anapita njia zingine. Na hikma yake wanasema iko hikma nyingi, na pia hata kama tujaelewa hikma, maadama ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri sisi kuyatekeleza. Jambo la nne, atakbiru fil idain, kuleta takbira katika hizo idi mbili zote, Eid al-Adha na Eid al-Fitr pia. Thabata anna nabii sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju yawm al-fitr, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka siku ya Eid al-Fitr, fayukabbiru hatta yati al-musalla, anatoa takbira mpaka anakuja musalla, wa hatta yaqdi as-salah, mpaka swala anamaliza. Fa idha qada salah qata'a at-takbir, akimaliza sala basi na yeye ilikuwa sallallahu alaihi wasallam anakata takbira yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya ayati ya siyam, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili mkamilishe ile idadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisheni mfunge, na ili mlete takbira, mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongozeni na katika taata ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongozeni, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, miongoni mwa sunna ya siku ya Eid as-salatu al-eidain, kusali sala ya Eid mbili zote. Wa hiya sunnatun muakkadatun, na hii ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa. Bal qala ba'd al-ulama biwujubiha, bali baadhi ya ulama wanatuambia ni wajib, na wanaitafsiri qawluhu ta'ala fasalli li rabbika wanhar, ya kwamba hii ni salatu al-eidain. Waqad wadhaba alaiha sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam muda wote alisali salatu al-Eid, ile Ramadhan zote alizifunga 9, na Eid alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sala yake anasali, wala haijapokelewa ya kwamba yeye amewacha. Wa mimma yuakidu alhirsu alaiha annahu amara bi khuruji nisa'i laha, ile jambo ambalo inatupa mkwazo kabisa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kuamrisha wanawake kutoka. Fa an Ummu Atiya radhiyallahu anha, Ummu Atiya anasema amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nakhruja fil fitri wal adha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituamrisha sisi wanawake tutoke katika Eid al-Adha na Eid al-Fitr, na tuwatoe wale wanawake ambao kwamba al-awatiq. Awatiq ni wale wasichana wadogo wadogo ambao ndo wanabalighi saa hizo, walhiyad, na wale wanawake ambao wako katika ada yao ya mwezi, wadhawatul khudur, na wale wanawake ambao wako nyuma ya pazia. Hawa ni wasichana wakubwa ambao wanangojea kuolewa, wako nyuma ya pazia, na hii inaonyesha vile walivyokuwa wakijistiri wale wa zamani. Fa amma alhiyad, ama wale wanawake ambao kwamba watakuwa katika ada ya mwezi, fayatazilna as-salata wa yashhadna al-khayra, wakati Waislamu wanasali wanakaa kando, lakini wanashuhudia ile khair ambayo inaendelea pale, wa da'watul muslimina, na zile dua ambazo Waislamu wanaomba. Qult, qalat, mama huyu anasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ihdana la yakunu laha hijab, mmoja wetu anaweza kuwa hana hijab, atafanyaje? Mtume akasema litulbisaha ukhtaha min jilbabiha, aombe kwa dada yake ile amrudishie, anaenda kusali alafu amrudishie, lakini asiwache kuacha kwenda. Kwa hivyo hii hadithi inaonyesha kwamba umuhimu ya Waislamu wote kutoka siku hiyo na kwenda kwenye viwanja vya Idi. Na salatul Idi ulama wametuambia kwamba ni raka mbili kama vile ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabda al-ula bi takbirati al-ihram, utaanza na takbiratul ihram, thumma yukabbiru ba'daha sab'a takbirat wa qila sita takbirat. Baada ya takbiratul ihram utaleta takbira saba tena au utaleta takbira sita. Wa fi rak'ati thaniya, ama rakaa ya pili, yukabbiru khamsa takbirat, ataleta takbira tano, ghaira takbirati al-intiqal, tofauti ni ile takbira ya mtu kuwa ni mwenye kusimama. An Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kabbara fil fitr sab'an wa khamsa. Mama Aisha anasema Mtume alitoa takbira saba na takbira tano raka ya pili, siwa takbiratu rukuu, tofauti na takbira ya kurukuu. Wa hadha takbir sunnatun la tubtilu salata bitarki, na takbirat hizi ni sunna, mtu ambaye atawacha au ikampita basi sala yake haiharibiki na sala yake itakuwa ni sahihi. Wa yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, na Kila takbira utanyanyua mkono wako namna hii. Wayaskutu baina kulli takbiratayn saktatan yasira, na utanyamaza kidogo katikati ya takbira mbili. Thumma yaqra ba'da takbira al-Fatiha, kisha utasoma baada ya takbira ya saba utasoma suratul Fatiha rakaa ya kwanza. Thumma yaqra ba'daha fi rak'ati al-ula sabbih isma rabbikal a'la, kama ilivyokuwa kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakaa ya kwanza analeta takbira, alafu anasoma Fatiha, kisha analeta anasoma suratu sabbih isma. Na rakaa ya pili anasoma baada ya kusoma al-Fatiha analeta suratu hal ataka hadithul ghashiya. Ama mara nyingine ilikuwa akibadilisha, raka ya kwanza ilikuwa akileta Qaf wal Qur'an al-Majid, na raka ya pili alikuwa akisoma iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Kisha khatibu ama imamu atakhutubu khutba mbili, akianza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta takbirat. Na Waislamu ambao wamehudhuria kwenye msala wa Eid si lazima wao kusikiliza ile khutbatain. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Sa'ib radhiyallahu anhu qala shahidtu al-Eid ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilishuhudia Eid pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma qada as-salah, alipomaliza sala, qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna nakhutub, mimi nitatoa khutba. Faman ahabba an yajlisa lilkhutba falyajlis, yule mtu ambaye anapenda kusikiliza khutba na akae. Waman ahabba an yadhhab falyadhhab, na yule mtu ambaye anataka kuondoka yuko huru na aende. Walakin la yakhfa anna al-hudhur al-khutbah fihi khairun kathirun min sima'i dhikri wa hudhur al-malaikati wa fihi ta'limun liljahili wa tadhkirun lilghafil. Lakini pamoja na hivyo inaonekana ya kwamba kuhudhuria khutba kuna khairi nyingi sana inapatikana ndani yake. Kusikiliza ile mawaidha ambayo ni dhikri inatolewa, malaika wanahudhuria, na yule mtu ambaye hajui, kuna baadhi ya ahkamu ambaye hajui atapata mafunzo pale, na yule mtu ambaye ameghafilika atakumbushwa mambo ambayo kwamba yeye ameghafilika. Jambo la sita, ndugu zangu, atahniatu bil idain, kupongezana idi mbili. Ni vizuri watu wawe ni wenye kupongezana kama vile Waislamu wanavyopongezana na kama vile ilivyopokelewa katika athar ya kwamba masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na salaf walikuwa wakipongezana na kusema taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, Eid Mubarak. Pia ulama wanasema pia inafaa mtu awe aseme, lakini vizuri haya maneno ambayo yamepokelewa kwa salaf mtu aitumie zaidi, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Hii ndio ni kupoteza sana mtu awe ni mwenye kutumia. Jambo la saba, ndugu zangu Waislamu, katika adabu ya Eid, asilatul arham wa ziyarat. Ni vizuri mtu awe sasa anawatembelea ndugu zake na jamaa zake, hasatan wazazi wawili kama wako hai, ni vizuri Muislamu awe ni mwenye kuwatembelea. Na siku hiyo ni siku ambayo kwamba inatakikana Waislamu wafungue nyoyo zao, kusikuwe na chuki na baghdha na kukasirikiana katika siku ya Eid. Ni siku ambayo Muislamu anatakiwa awe afurahi na asamehe kila mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuftahu abwabul janna yawm al-ithnain wa yawm al-khamis. Siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu inafunguliwa mlango ya janna. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, atasamehewa kila mja ambaye amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulan, isipokuwa watu wawili, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ilikuwa kati yake naye ndugu yake kuna chuki kati yao. Fayuqalu, ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, undhura hadhaini hatta yastaliha, undhuru hadhaini hatta yastaliha, mara tatu, undhuru hadhaini hatta yastaliha, yani wachelewesheni hawa, wacheni mpaka wasuluhishane, hawa wacheni mwanzo, wasubirisheni mpaka wawe ni wenye kusuluhishana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, adhabu za siku ya Eid na munkarat ambayo yanatokea katika siku ya Eid ni nyingi na wakati haitoturuhusu, insha Allah tutaeleza katika madarsa.